Michelle au Shell. Unajua ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke wa kupendeza. Ndio maana kila nikikaa na wewe najihisi nipo kwenye sayari nyingine kabisa. Namaanisha kuwa sijakosea kupata mwanamke mrembo na mzuri kama wewe. Unajua wewe umbile lako jinsi lilivyo kama nguva. Unajua nikabaki na butwaa sana kukutana na mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye nikitembea na wewe najisikia kabisa moyo wangu una faraja tosha kabisa.
Asante.
Na isitoshe kuwa nimekuita hapa, usione hapa kama ndo nakaa hapa, hapana. Pamoja kuwa nipo hapa kwa muda kidogo kwa sababu nipo na kakaangu hapa. Nikasema subiri nikachukue apartment, akakataa. Akasema haiwezekani upoteze hela, sijui haiwezekani, sijui utumie hela vibaya, nyumbani kupo, inabidi uje. Nikasema sio kitu kizuri kumkatalia kwa sababu hapa ndio nyumbani kama nyumbani, alafu isitoshe kuwa sipendi kumvunjia heshima. Nikaona subiri nije hapa nikae. Lakini pamoja kuwa nipo hapa nakaa kwake, nafanya matengenezo, ukarabati nyumba yangu iko Masaki kule. Ya, na wewe ndio mwanamke wa kipekee sana kwenda kuishi kule. Tuseme hata kesho, hata siku mbili hizi nakakuchukua kupeleka kule. Ya.
Wow.
Uone jinsi gani ninavyokuthamini na kukupenda sana.
Kweli baby.
Kwa sababu gani? Uzuri wako ambaye umegawanyika kila sehemu. Wewe ni mwanamke upo kama hepo. Una haki ya kuliosha na kulimung'unyua ninavyoweza.
Masiara baby.
Ya, sio mwanamke kama nanasi bwana, uanze kulimenya, ulichokonyoe chokonyoe nini. Mwanamke kama wewe umenyoka namna hiyo. Ndio maana muda mwingine huwa nakaa najiulizaga sana. Huyu mwanamke ni Mtanzania au kachanganya kidogo?
Haujakosea.
Nilijua. Nilijua kabisa kuwa huyu mwanamke sio mwanamke wa mchezo mchezo.
Baby bwana.
Asante. Alafu hata macho yako nikiyatazama kuwa ameandikwa I love you Tashi. Ni mwanamke ambaye unajua kucheka, ni mwanamke ambaye unajua sana kutabasamu. Unanikumbusha kabisa ninapoishi kule Amerika. Na wewe umenipata mwanaume ambaye nimeingia na siku 4 tu Tanzania mpya. Dola za kuvuja hapa. Utakula dola wewe balaa mpaka utachanganyikiwa.
Nitafurahi.
Lazima uwe na furaha. Shida yako ni shida yangu. Sio mwanamke mchezo mchezo, upo kama twiga. Simama uone. Simama. Simama. Unaona? Wewe sio mwanamke mchezo mchezo, hadi mimi umenipita kimo. Jambo la mchezo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa kwangu kuna raha tu. Hamna karaha. Kuanzia leo shida zako zote zimeisha. Na nitakusaidia wewe na ndugu zako, na waleti yako lazima iwe na pesa nyingi na ya kutosha. Kitu kingine kuwa jiepushe tena kucheza lebe. Na maanisha kopo na ndoo. Kuanzia leo kuoga kwako na kuoga kwenye jacuzzi. Kinaonekana kishingo tu hapa. Ninyinyie namna ina wenyewe.
Baby, unajua una masiara sana.
Hapana kweli. Unajua nimetoka Amerika, nimekuja hapa kuwatembelea ndugu tuna jamaa, kuwa nina fedha nyingi ya kutosha, nyingi ya kutosha. Na umenikuta nipo mpya kabisa, wala sijachujwa wala nini. Nilichokwambia ndio hicho ambacho nina nia nzuri na wewe, na isitoshe tukaishi wote kule Masaki pamoja baada ya ujenzi kumalizika.
Kweli baby.
Sawa.
Okay.
Sawa. Umenielewa?
Oya, naona leo pagumu.
Mtaa leo umekaa kiovyo ovyo mwanangu, asikwambie mtu yani. Yaani uko kindichi sana yani.
Sikuelewi unajua.
Da. Sema unajua nini cha kufanya? Ngoja tutaenda mtaa wa kati kule kwa wale madogo wale vishandu. Ila hapa ngoja nikasangaluse petroli afu na tunacheza au sio?
Poa basi, usichelewe. Si unajua tena.
Sawa. Vyombo vingi tatizo.
Poa.
Watu kibao. Watu kibao. Kimara Tandika. Watu kibao. Buguruni. Watu kibao. Watu kibao.
Inateremka. Asili yake Tanzania.
Watu kibao.
Naenda wapi sasa?
Nyumbani. Kama unataka tuende wote.
Nipe hela. Nipe hela.
Hela.
Ah. Ufahamu au?
Ngoja nikwambie, mimi naenda kama nataka, naenda hapo tupendane. Hapo kuna bendi inapiga. Na mwenye bendi hiyo ni mwanamke lakini kaajiri wanaume. Sasa ukitaka na wewe, kwa sababu pale wanaume ndio tunatoa pesa na wanawake ndio tunawanunulia.
Oya, nipe hela. Sitaki maneno.
Nimeelewa au ni
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Unanijua mimi nani?
Hiyo sasa ngumu. Ah, baba uniambie wewe nani?
Unaona hii? Unaona hii?
Nimeona ni silaha hiyo. Tena ni mbaya, inaua. Ila sasa kwanza naomba nikupe story yangu kwa ufupi. Eba sogeza kidogo nikwambie kitu. Ndio mimi na leo usiku na mchana natembea hapa napita. Labda wewe unijui. Sasa ngoja nikupe taarifa yangu, nikupe historia yangu. Mimi ni bondia mstaafu. Nimepigana mapambano 40. Na katika hiyo 40 nimepigwa 38. Nimetoa draw moja. Nimeshinda moja tena, mwenzangu kuna malaria ya kufika ukumbini. Lakini kisiwe kigezo cha kupigwa. Lakini sitapigwa na mwanamke kamwe abadani asilani. Hata kama mamangu mdigo mzigo, lakini sio hivyo. Hakika unataka hela.
Kwa hivyo unajiamini au?
Umeongezeka.
Unajiamini eh?
Msikize jemedali anavyokuambia.
Baba, nikuulize, wewe ni kibonge mzito au kibonge mwepesi? Kwa sababu mimi nimepigana mapambano China huko, wakina Van Damme, wakina Jackie Chan, wakina Jet Li na wengine nimewapiga. Sasa mimi sitishwi na watu kama nyinyi wanene wanene. Sasa mimi naombeni kitu kimoja. Naombeni niende zangu. Unajua unapokaa hapo ni sehemu hatari. Unajua unaweza kuwa mgeni wa Mungu sasa hivi. Sasa naomba nikwambie, mkono wako uko ulipokaa kulia huko kuna simu yangu. Huko kushoto alipo dada kuna pesa 100,000. Mchukue. Unajua
Nisikilize wewe mbwa.
na
Simu yako nilishapokea muda mrefu sana. Sagodi anakuhitaji. Kwa hiyo hiyo haina shida.
We vipi?
wamepiga. Wamepiga kama nimekutana na treni.
Wewe sasa umepiga hodi au umepiga nini?
Mdomoni sijui kama inakuwa vizuri.
Mama yangu.
Wamechukua simu, wamechukua pesa.
Sasa umechukua hela, umechukua. Na huo mdomo unaoziba vipi?
Haya, hebu tuone huo mdomo wenyewe. Ajabu.
Kapigwa nani?
Ah, wewe acha masuala ya kijinga bwana, mijino. Yaani wote tuko hapa nilikuwa naye.
Kwa mimi nikalala.
No. Tiani mzito. Vua viatu hapo bwana. Vua viatu, vua viatu, mashavu.
Pombe mbaya bwana.
Kula
Na uso wako ulivyokuwa mpana umeubonda tena ile udongo si balaa mwanangu. Kama mapupu.
Bwana we, kabanangika mkulu wa wanu.
Mwanangu sura anayo huyo. Mnashinda.
Pupu.
Pindo juu pindo chini. Mashavu astagfiru. Eh bwana, Mtengela. Huyu jamaa huyu atakuwa alokaka kabwa akachukuza ugomvi. Sababu mtu hawezekani dude lote limevimba kakatika namna ile. Eh?
Yule itakuwa kaa.
Ka.
Unajua ule mtamii leo nilikuwa siuelewi rafiki yangu, lakini yule mbwa sijui katokea wapi.
Kuna uchawi, unaona? Hata sigara iwake. Kuna mizunguko gani tu?
Yaani yule jamaa sijui katokea wapi rafiki yangu. Yaani kajaa mwenyewe yule mbwa yani. Kapigwa ngii katulia. Nini sasa?
Yaani nafurahi ile show uliyompa. Na mchezo baba.
Sasa nimekuja pale kwa nampiga makelele naona anakuletea nani meusi nikaona sio kweli.
Wewe kaniletea fuku sio mchezo, mmeogopa kwanza alivyoniambia kapigana mpaka na Jet Li. Hata kama wewe.
Mpiganaji yuko wapi? Sikiliza mwanangu. Yaani unajua
Pasha kwanza.
kazi mwanangu ndo ziko hivyo. Sawa eh? Kazi ndo ziko hivyo, yaani mdogo mdogo. Wewe mkia pweza vipi? Mbona umeingia ingia tu hapo ueleweki, inakuwaje?
Hapo hivyo anapojitafuna ndo anaponiumiza mimi mbavu. Umeona?